Habari mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji wa DabemaTV. Leo ni siku nyingine tena tupo katika kipindi cha mahusiano, kaya na familia. Tunapenda kukualika katika kipindi cha leo ambacho tutakuletea somo moja ambalo linahusiana na kaya na familia na mahusiano. Somo la leo tunasema kwamba ukiingia kwenye mahusiano na mtu mwenye hizi sifa, hakika hauwezi ukajuta. Moja kati ya sifa ambazo zinaonekana ni nzuri sana na anazo huyu mtu ni mojawapo ni kwamba anakuwa na mguso wa hisia au feelings. Unapoingia katika mahusiano na mtu ambaye ana mguso wa hisia na mguso wa feelings, unaweza ukaishi katika mtizamo ambao mkafaidika wote kwa pamoja. Maanake mtafikia pale ambapo mmepangilia nyie kwa ajili ya maisha yenu ya baadaye. Jambo la pili ni kwamba huyo mtu akiwa na malengo au akiwa na target ambazo yeye mwenyewe amejiwekea na pia wewe pia umeweka ili kwa ajili ya kufikia sehemu fulani. Ukiingia katika mahusiano na mtu ambaye hana malengo, hakika hamuwezi mkafika sehemu yote ile, na isipokuwa mtabaki kufeli katika mahusiano yenu. Jambo la tatu ni kwamba ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ni wa hali zote, maana yake ni mtu ambaye yupo kwenye shida na ni mtu ambaye yupo kwenye raha, maana yake anakuwa ni mtu ambaye anakujali, anakulinda, anakukea, maana yake anakusaidia wewe kuweza kujijenga na kukuza tabia fulani ambayo huenda haukuwa nayo kabla. Jambo la nne ni kwamba ishu ya mawasiliano. Mtu anakuwa yuko vizuri katika swala zima la kuwasiliana, jinsi gani mnaweza mkacommunicate, jinsi anavyotoa sauti yake, jinsi anavyoongea, yani maongezi yake yanakushawishi wewe kuendelea kufarijika na kuendelea kuridhika katika swala zima la kuwepo kwenye mahusiano ama katika ndoa yenu. Jambo la mwisho kabisa ni kwamba huyo mtu anakuwa anakujali na anakupa muda mwingi kwa ajili ya kukaa naye, kuzungumza naye na kufanya shughuli zenu ziende vizuri. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya ni unapoanza mahusiano au unapoenda kuchagua mtu wa kuanza naye mahusiano, unatakiwa ufikirie mara mbili mbili kabla ya kufanya au kwenda kukifanya hicho kitu, maana unaweza ukapata matatizo na changamoto. Na ukifuatilia asilimia kubwa ya matatizo na changamoto katika ulimwengu wetu huu wa sasa ni kwamba ni tatizo kubwa ambalo linasumbua ulimwengu ni swala zima la mahusiano ama swala zima la mapenzi. Kwa hiyo tunaendelea kuelimishana katika hii swala la mahusiano, swala la kaya au swala la familia, ili tujaribu angalau kuboresha na kubadilisha yale matatizo ambayo yamekwisha kutokea kwa kuta ndugu, jamaa na marafiki ambao waweza kuwa upo nao katika jamii au katika maisha yetu ya kila siku. Ningependa kufahamu katika comment ni kitu gani ambacho labda wewe umekiona ambacho ulishawahi kukifanya na labda kikakuletea matatizo au kuna kitu ambacho kimekugusa. Ningependa kukuona kwenye comment pale, ukicomment endelea kuwa nasi kutufuatilia kipindi hiki cha mahusiano, kaya na familia kutoka DabemaTV. Kikubwa usisahau kuwa be creative for the future.